Bana ambaye unaendelea kufuatilia Mzizima Online TV, wakati mwingine ambako sisi tunakuhabarisha kile ambacho hujui, basi sisi tunakupa kile ambacho unapaswa kukijua. Tuko hapa kwa msanii wetu ambaye moja kwa moja msanii wa Singeli Flava ambaye wanafanya vizuri sana 24, 25, 26 hii hapo, wakati mwingine ambao yeye anakuja kivingine. Sasa tumemfikia hapa mtaani kwao Mbagala huku Charambe. Unajua Mbagala ndo kuna wasanii wengi mno, afu wote wanajua, wote wanabaruza, wote wanapiga kwenye mshono. Bana tumemfikia hapa. Kuna zile tetesi ambazo sisi tunazisikia basi tunasema naye, lakini tunataka kujua kwanza ukimya wake. Umekaa kimya sana mzee, vipi?
Shwari vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida ndugu yangu.
99.
Worldwide.
Oya mzee, umekaa kimya sana kwenye mziki wetu. Vipi, tatizo nini? Watu wanahoji nini baada ya kuona RIP, kuona kamtangaze na mengine, afu tunaona tuko kimya?
Tunajiandaa, tunajipanga kwa sababu tunajua hii vita na mapambano. Lazima mapambano yaendelee. Yeah.
Mziki wa Singeli unaona umekuwa kiasi gani kuanzia ile miaka ambayo walikuwepo makaka zetu mpaka sasa hivi?
Mziki umeenda tayari. Tunashukuru Mungu kidogo hata ulipofikia kidogo sasa hivi unatupa matumaini wa kuzidi kufanya. Yeah.
Kwenye mziki wa Singeli nani unamuogopa mzee?
Hakuna. Hakuna.
Baridi. Kwanza tuanzie hapo. Moller dee, Munta Dee. Imekaaje hii baba?
Nani na nani?
Munta Dee, Moller dee.
Yaani imekaa vipi yani?
Huku kuna D, afu huku kuna D. Imekuwaje kwa maybe ana majina au imekuwaje mliwasilishana wote kwamba oya lazima tutumie wote DD hivi?
Mimi naitwa Idrisa bro au Idi. Kwa hiyo Moller dee, ED tayari ushajua maana yake ni nini. Yeah, inabeba jina langu. Lakini kwa ule kule kusema upande wa pili huko unapozungumzia wewe ile designer. Sasa ukizungumzia designer unamzungumzia mtu mwingine Elisha. Yaani kwa sababu mimi Munta D, yani Munta designer ambayo jina wewe ushapewa kabisa, yani kwamba unajua kabisa yule alokupa hela zako. Sasa inakuwaje?
Kwa hiyo jina kapewa.
Kapewa.
Wewe kwa mara ya kwanza unalisikia ile jina uko wewe ulichukulia vipi? Kwa sababu masela mnajuana, muziki wa Singeli pia mnafahamiana vizuri.
Niliposikia baada ya kusikia ni Munta D kidogo nikaona sasa Munta D, Munta D si Munta designer au Munta, kwa sababu Elisha designer, Munta designer. Sasa hapo unafikiri vipi yani? Wote wanawakilisha kitu kimoja tu designer. Yeah.
Vipi maelewano yako wewe naye?
Kuhusu nani?
Munta D.
Usizungumzie kuhusu mimi na wala usizungumzie kuhusu yule, kwa sababu unapokuwa unatucompare hivi kidogo na kama hata mimi unanivunja heshima. Unanikosea yani. Sababu ukiangalia mtoto mdogo yani, nimemfundisha mwenyewe muziki. Kwa hiyo ukinikompare na yule pale unanikosea. Yeah.
Kwa hiyo Munta D kapita mikononi mwako, mwalimu wake kabisa mzee baba.
Tangia hajui kuimba mpaka sasa hivi anajitahidi kidogo. Kwa sababu tukisema anajua bado haipo kwenye fungu hilo. Kwa hiyo usinicompare naye.
Sasa sababu ya ugomvi wenu ni nini? Ikiwa kama ulikuwa mwalimu wake ukamfundisha vitu vingi, hapa katikati katokea nini sasa mpaka mkawa muelewa?
Vitu kibao, mambo ya muziki si unajua. Naiga mimi sehemu, yeye kumbe sehemu yupo mimi sijui. Kwa hiyo mimi ninapochalaza, nikitoka yeye anachalaza, si unajua zile. Kwa hiyo yani
Kama mnapeana unafiki fulani au kusinichiana.
Ya, yani usnitch kiufupi yani. Yani kama ni snitch. Kwa maana kila mtu ana formula zake.
Oh, kusinichiana tu ukaona da huyu jamaa sio.
Sasa wewe mpaka unapita na kitu changu mimi bila ruhusa yangu mimi tayari ushani snitch. Sasa mimi nitakuwa vipi nipo sana naye? Hapo lazima tu tofauti uwepo.
Kitu gani ambacho alipita nacho mzee wetu?
Ngoma kibao tu. Nyimbo kibao kapita nazo. Kapita ngoma aloimba hadi voice inaitwa Pesa. Life Maseke ile pale ilikuwa ngoma yangu.
Oa, hebu tuanzie hapo. Life Maseke?
Life Maseke mimi nyimbo yangu. Life Maseke ngoma yangu.
Alisikiaje yani mpaka ikawa, yani imekuwaje mpaka ikawa yake baba? Tumuulize producer au baba ulimpa? Maana nyewe si mnapiana wazee?
Hapana, kwa sababu mimi nilikwambia kabisa sina maelewano naye. Kama sina maelewano naye, kwa hiyo siwezi nikampa tena ngoma. Sio kweli. Kwa hiyo alikuta ngoma ipo studio tayari project. Mimi nahisi kila kitu ambacho 99 ndo anaelewa. Yeah, kwa sababu yule alikuta project, kwa hiyo alikuta project dogo kapita nayo.
Life Maseke.
Yeah.
Wewe baada ya kuisikia mara ya kwanza wewe ulichukuliaje?
Yaani nilishtuka kwa sababu kitu changu alafu nilikuwa nakiamini alafu nakuta tayari kashapita nacho. Sina la kufanya, nitafanya nini? Na ndio maana lazima chuki zidi kuongezeka.
Kuja kumuuliza producer, producer anasemaje?
Ana cha kunijibu. Ana cha kunijibu mwenyewe afanya, mimi sijui kaisikia wapi. Lakini yeye ndo anajua kila kitu, yani ukweli mzima yeye 99 ndo anaelewa.
Wewe mwanetu, nyimbo ya Maseke ni yako, kapita nayo kama ilivyo mzee.
Kama ilivyo.
Hajaacha hata kidogo.
Kama ilivyo. Kama ilivyo. Sio Life Maseke tu. Ngoma yake ya kwanza naingia studio inaitwa Zaina, mwenyewe anaijua. Hiyo yote nimechora mimi. Na mwenyewe anajua swala hilo. Kwa hiyo hivyo bro.
Mwanangu waimbaji Singeli mna vimwanga. Kwa hiyo tutegemee nini sasa kwamba siku yote tuone mnapatanishwa?
Swala haliwezekani. Abadani. Haliwezekani. Kwa sababu wakisema yani hasa unatupatanisha ni kwa vipi yani mpaka tupatanishe mimi na yeye? Sio kweli.
Sisi tunasema ile wanaume tunaachana nayo, tunapita. Sisi tunaganga yajayo.
Gharama anaweza kulipa?
Eh?
Gharama anaweza akalipa.
Gharama kama zipi?
Nilizotumia mimi yani nguvu zangu zote zile anaweza akazilipa. Kama akiwa na uwezo kuzilipa yatazungumzika.
Kwani tatizo liko wapi jamaa yetu? Maana naona kama wewe dogo Elisha naye kama kaachana naye, alafu huku naye na wewe, issue ni nini unadhani?
Issue za kuachana na Elisha mimi sielewi. Kwa sababu wao maisha yao wao. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa nikamzungumzia mtu na kwa swala nzuri. Kwa hiyo lazima nijizungumzie yeye. Kwa hiyo unaponiuliza mimi kuhusu yeye, mimi nitakujibu kuhusu yeye. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu mtu mwingine mimi sitakujibu kwa sababu sina ninachokijua. Yeah.
Katika mziki wako wa Singeli ambao umeufanya siku zote, ambao unasema kwamba mpaka mnaibiana nyimbo nini, ila hii si ipo kwa wasanii wote wa Singeli.
Mbona mimi sina?
Kukopi sehemu yote?
Sijai kukopi mimi. Sijai kukopi. Mimi sina hizo. Ila kwa wasanii wengine wanaweza kawa nazo, lakini mimi sina za kukopi.
Hii si tushaonaga kama yule msanii gani alisemaga kwamba ganda ni yake, mwisho wa siku ikawa mapepe nini, mambo kama hayo. Life Maseke pia unasema ni yako, afu tunakuja kumsikia MUNTAN DEE. Awisi kama ni nyendo ambazo mara nyingi mnapeana nyewe wenyewe?
Hapana, haiko hivyo. Na ndio maana nikakwambia yule alikuta ni project. Yeah. Na hata nilipozungumza na 99 akaniambia yule alikuta project. Kwa hiyo project alipokuta nayo sasa sijajua hapo kama alirekodi kwenye simu, sijajua wakati anasikiliza, alipotoka kaenda kufanya vipengele vyake yeye, si kwa sababu 99 moja hakunipa majibu ya kunyooka. Yeah.
Bana 99 atakuwa na majibu moja kwa moja ambayo sisi nikwambie kwamba sisi tutamfuata. Huyo 99 mapema sana tunamfuata ili tujue kwamba issue ni nini, ilikuwaje Maseke, Life Maseke ya MUNTAN DEE, kwa nini imefika kwa MUNTAN DEE wakati ilikuwa ya moller dee. Sawa, tuachane na sasa hii issue ambayo unaendelea nayo kuhusiana na wewe na moller dee, MUNTAN DEE. Kitu gani ambacho tutegemee sisi kama mashabiki wa moller dee?
Hapa na mipango mingi sana mwezi huu Mungu akipenda kuna kazi zitaachiwa.
Future
Hamna featuring.
Mzee, mbona kama featuring, mbona kama sionagi collab na watu hivi? Tatizo nini mzee?
Sasa mimi sinajiamini. Mimi najiamini ninachokifanya. Kwa zile collab zingine na kabisa bado hawezi kufiti. Kwa kuna ngoma nyingine najua kabisa nikimweka huyu anafiti. Nikimweka huyu sio kweli. Kwa ndio maana kuta hii ngoma hii inapita mwenyewe. Kwa featuring bado.
Kwa muziki wa Singeli ni nani ambaye unamkubali sasa kwa huku Mbagala Mbagala yetu ambaye unasema da?
Ngoja na kucheki.
Sawa, hebu tuambie sasa kwa muziki wetu huu wa Singeli, ni nani ambaye unamkubali sana kwa waimbaji wa Singeli?
Hakuna. Sina namkubali, mimi najikubali mwenyewe tu.
Yaani hakuna mkali yote ambaye unamkubali?
Hamna. Hamna.
Oye, je, kuna watu wanaenda mjini afu wanabaruza mzee?
Au bado, au si bado. Ndio maana nakwambia kuna msanii yote ambaye mimi namkubali kwa sababu mimi nauamini uwezo wangu, najijua jinsi nilivyo. Kwa hiyo nawaona wote bado. Ila muda ukifika utajieleza. Yeah.
Sio D Voice wala sio mzee wa Bwaki.
Bado sijaona. Sima hata collab moja nimekwambia bado. Sasa hawezi kukaa atakaje sasa.
Sawa, swali langu la mwisho mwanangu, watu wengi wanacheki sana comment kwamba da mwenetu mbana kama show apigi hivi, tatizo nini? Je, kwenye show nako kuna tatizo gani mwanangu? Unawavimbia au kuna issue yoyote ambayo unaifanya?
Sasa show zao za bure mimi nakupigaje? Tufanye show za bure hizi.
Wewe ni watu wanaopiga show huku Mbagala Mbagala mbana tunaona na wanashine wanapiga pesa nini?
Hao wanajua, mimi sijajua sasa. Unajua kila mtu anakuwa mwenyewe na misingi yake anayojiwekea. Mimi msingi wangu mimi show ya bure siwezi nikafanya. Kwa Kwa hiyo utaona kama mshikaji anavimba au analinga nini, ila show ya bure mimi sifanyi.
Ili apatikane Moller Dee kwenye show kama ikiwa kama shinga.
Hapo sasa bidi kukutana na uongozi. Kukutana na uongozi na atakwambia kuhusu mimi yani kwamba huyu anatoka kwa kiasi kadhaa, lakini mimi siwezi nikazungumza kwa sababu nina uongozi.
Poa, sisi tuna challenge mbili tu ambazo moja kwa moja tunamalizia. Hebu tuimbie nyimbo yoyote ya msanii yoyote wa Singeli.
Sina naijua.
Oya we.
Sina naijua. Mimi nitakuimbia Msamba, sasa ndio wazao kina Msaga Sumu. Lakini hizo zingine mimi siwasikilize hao.
Sasa kidogo.
Kweli.
Nani sasa huku Bongo Flava? Huko ndo kabisa.
Hamna. Sikiliza, lakini huko sasa huko si Bongo Flava huko.
Mwanetu inasemekana mwanangu unakesha sana ndani, unakesha sana studio mwanetu.
Ya, kuna mambo mengi kibao ambayo tunafanya. Tunasubiria muda tu ufike. Na muda tayari ushafika.
Baridi, hebu tuambie chochote sasa mashabiki zako.
Hapa mashabiki zangu ambao wananiangalia, wananiona, tutarajie mwezi hapa, Mungu akipenda, kazi itakuwa tayari zipo hewani. Kwenye platform zote. Facebook, TikTok, Insta, kwenye global zote utazikuta.
E bana, kile ambacho umesikia akizungumza kuhusiana na swala zima la Life Maseke, lakini pia ugomvi wao ni kuibiana kwa ngoma. Vipi ukweli nani anao? Basi kati ya producer na MUNTAN DEE, wao ndo wana ukweli ambao wao watatujulisha kile ambacho sisi tutazungumza nacho. Tutafanya jitihada ya kumtafuta 99 ili atuambie ukweli ulikuwaje, kwa nini Life Maseke imefika kwa MUNTAN DEE wakati ilikuwa ya mwenetu hapa Moller Dee ambaye ameumiza akili. Lakini pia umesikia maana MUNTAN DEE na Moller Dee kitu gani ambacho kilikuwepo. Endelea kuwa na sisi, tunafanya pia jitihada ya kumtafuta MUNTAN DEE mwenyewe ili atuhabarishe kile ambacho kinasemwa. Je, kina ukweli? Dondosha komenti yako hapo kama unahisi ni kweli ambacho kimefanyika, na dondosha komenti yako hapo TikTok kama kuna ukweli wowote kuhusiana na swala zima. Je, hao wenetu ni kopi? Je, hao wenetu wameibiana au ni nini ambacho kinaendelea? Dondosha komenti yako hapo afu tutapita nayo. Asante.